Flora Mbasha, mwimbaji nyota wa nyimbo za Injili, hivi sasa amejipanga vyema kuwapa burudani ya nguvu mashabiki wake kwa kuachia albamu yake mpya ambayo amebatiza jina la Nipe Nguvu ya Kushinda, akiwa ameshirikiana vyema na kampuni yake ya utayarishaji video ya Extreme Video Production. Mwimbaji huyo ameongea na E-Newz akisema kuwa albamu hiyo inayobeba wimbo wa Ndoa tayari ipo sokoni, huku ikisheheni nyimbo 12 ambazo amezirekodi katika studio yake binafsi inayoitwa Flame Record Studio iliyopo jijini Dar es Salaam. Flora amesema kuwa katika kuziongezea ladha nyimbo hizo, nyota huyo ameamua kushirikiana na watayarishaji wanne tofauti kuzitengeneza, ila kwa upande wa mastering imefanywa na mtayarishaji kutoka nchini Kenya anaitwa UD. Aidha, mwimbaji huyu amewaahidi mashabiki wake kuwa watafanya uzinduzi wa albamu hiyo jijini Dar es Salaam na baadaye na mipango ya kuwafikia mashabiki wake waliopo mikoani. Flora Mbasha, my lady. Ha, upo juu. Chezea Flora na Emmanuel.
Vita, ombea adui yako ishi siku zote, kibarikiwa aone baraka.
This is Records.
Akiwa ni mmoja kati ya wanawake nchini ambao wameamua kuwekeza katika masuala ya muziki na utayarishaji, Madam Ruby ameongea na E-Newz akielezea nia yake kubwa ya kuinua kazi za wasanii nchini ili waweze kutimiza malengo yao katika fani hiyo. Ruby amesema kuwa hivi sasa ameweza kufungua studio yake binafsi aliyobatiza jina la Ruby International, ambayo ni mahususi kwa ajili ya kurekodi muziki, iliyopo eneo la Mwananyamala jijini Dar es Salaam, ambapo kwa sasa dashosti huyo tayari ametoa kazi ya msanii Hans wa leo akimshirikisha Amin katika kichupa chake kipya kiitwacho Thamani. Aidha, Ruby ambaye pia ni mwandaji na mwongozaji mzuri katika utayarishaji wa kichupa hiki ametoa kipaumbele kwa wanawake nchini kuweza kurekodi nyimbo mahususi wa sherehe za siku ya wanawake duniani, ambapo katika listi tayari wamo wasanii kama vile Pauline Zongo, vivyo kuna Joan Matovola, vivyo kuna Dashosti Hadija Kimwabiteli. Wimbo huo umebatizwa jina la Wanawake Tunaweza, ambao utazinduliwa rasmi siku ya wanawake duniani ambao ni tarehe 8 mwezi Machi mwaka huu. Huyo ndo Madam Ruby. Chezea Madam Ruby, upo juu mama, wakamate.
Pende ma, ah, ah, ah. Usiniumize.
Filamu ya 12 Years a Slave imepata ushindi mnono katika tuzo za Independent Spirit Awards kwa kutoa tuzo 5 na kujiimarisha kweli katika tuzo za Oscar zitakazotolewa leo usiku. Filamu hiyo ambayo inaelezea tukio la kihistoria ilipata tuzo ya mwongozaji bora ambaye ni Steve McQueen, na vile Lupita Nyong'o akipata tuzo ya mwigizaji msaidizi, pia tuzo ya filamu yenye mpangilio na uigizaji bora. Kwa Lupita Nyong'o, raia wa Kenya, tuzo hizo zimekuja wakati mwafaka ambapo jana alikuwa akisherehekea kutimiza miaka 31 ya kuzaliwa kwake. Lupita, happy birthday to you baby. Upo juu Lupita. Kenya, you got a star. Ah, Lupita, upo juu. Keep it real my baby. Chezea Lupita eh. Hakuna mfano.
Hey, yo, what's up, what's up, what's up, what's up, East Africa? You know what it is. It's your boy Fuvu Baby, the turntablist, man. Tuna represent EastAfricaTV, East Africa Radio. Haribu mbaya, michezo chafu kama kawa kama dawa, man. Unaiangalia E-Newz na mtu mzima Dominic Nyalifa, chezea Nyalifa, eh. Na kuzima zim. Kama analogi kwenda dijitali, you know what it is. Hivyo.
Yeah, unaangalia East Africa Television. It's me Dominic Nyalifa, Chezea Nyalifa, na Jumapili njema. Kama kawaida basi news kama kawa sasa hivi ndani ya Jumamosi na ndani ya Jumapili tunawakilisha vyema na watazamaji wetu wa EATV. Okay, katika hala 5 yetu kuna brother hapa anasemaje? Naitwa Avinashi King na niko na Ajabu aka Twitter. Tunatokea pande za Korogwe, Tanga. Kuna nani pale? Tunapa hai wote watupendao hala 5. Thank you guys. Wasalimieni sana huko Tanga, mpo juu sana. Brother mwingine anasema naitwa Joseph Donald pande za Bariadi, napenda kumsalimia my wife Laila akiwa pande za Dar, bila kumsahau mwanangu kipenzi Frank, nawapenda sana. Kaka Nyarifa pamoja sana Z. Ha, tunazima tu Z Z Z. Na kuna ma baby drama hapa amependeza, wanasema hala 5 big up sana mwa. Hey, my girls, hii kisi la leo la Jumapili, mbona unataka nitoe roho watoto wa kike? Mmependeza, you look good to mwa. Na mimi narudishia kisi hilo. Kuna watoto wengine hapa wamependeza, wanasema hi ATV, mimi ni Happy na rafiki yangu John wa Tabata Kisukuru, tunasalimia rafiki zetu wote bila kumsahau uncle wetu Ans. Hala 5, thank you very much. I love you all. Keep on watching East Africa Television katika Jumapili nzuri yenye burudani tele, au sio? Hala 5 video kwa siku ya leo. Check it out. Have a nice Sunday people. I'll miss you.
Pamoja tuite Chocolate River. Tunapatikana pande za Morogoro Gairo, tunaangalia E-Newz. Burudani ni sehemu ya maisha. Hai.
E-Newz.